Bwana, kutoka hapa Chamazi Stadium, mtambo wetu wa 5G umeendelea kuwashwa tena katika uwanja huu, ikiwa ni magoli 5 dhidi ya Asas kutoka pale Djibouti, ikiwa ni mkondo wa pili wa mechi ya hatua ya awali ya kufuzu ligi ya mabingwa barani Afrika. Mheshimiwa, pole kwa majukumu, lakini vile vile hongera kwa majukumu, lakini vile vile hongera zaidi kwa ushindi siku ya leo.
Shukran, namshukuru Mungu sana na nimefurahi.
Umefika leo katika uwanja huu, nafikiri umekuwa ukija mara kwa mara kuitazama Yanga. Umeona chochote cha tofauti ya Yanga hii na Yanga ambayo umewahi kushuhudia hapo awali?
Timu ni nzuri sana, timu iko tofauti, naamini kwa msimu huu timu itafanya vizuri sana. Ukiangalia timu ina maintain pace kwa dakika 90 zote, wanacheza kama wanaanza dakika ya kwanza. Kwa hiyo ni timu nzuri, mwalimu nafikiri ni mzuri sana, ameweka timu yake vizuri na hii timu ndio imeanza hapa, naamini wakipata mechi nyingi zaidi watafanya vizuri zaidi, lakini timu inaleta matumaini kwa kweli.
Kulikuwa na yale mazungumzo yalikuwa yanaendelea mitandaoni kwamba timu inahitaji striker, timu haina striker baada ya striker aliyekuwepo kuondoka. Unafikiri ni aina ya kitu ambacho tulikihitaji zaidi au namna ambavyo tunaenda, kwa maana mwenendo wa sasa hivi na namna ambavyo timu kocha ameitengeneza iko sawa?
Ukiangalia timu inatengeneza nafasi nyingi sana za magoli tofauti na msimu uliopita tulikuwa tunatengeneza nafasi kulenga eneo moja, lakini sasa hivi kila mtu anafunga na nafasi zinatengenezwa nyingi sana. Kwa hiyo naamini kwa mfumo wa walimu aliokuja nao, bado kwa Yanga hii mtu yote anaweza akacheza na timu ikapata ushindi.
Max Nzengeli.
Huyu kiumbe wa ajabu kabisa, mchezaji mzuri sana, anacheza vizuri sana, ana footwork, lakini ukimwangalia pia pasi zake ziko accurate na ana stamina. Ukiangalia mwili wake na anachokifanya uwanjani na tabia ndani, lakini ni mchezaji ambaye anakupa kile ambacho haukitegemei katika mazingira ambayo magumu sana, yeye anaweza akafanya jambo likawa jepesi sana.
Kula Ivory Coast, Pacome Zouzoua wanamuita Zizu ama Profesa, alipewa zawadi ya gari ikiwa ni mchezaji bora wa msimu. Naye kidogo watu wameanza kumkumbuka Haruna Niyonzima, kina Thaban Skara Kamusoko. Unaona tofauti gani kati yake na wachezaji wengine katika eneo ambalo analicheza ambalo amewahi kupita Yanga?
Kwa jina mlombatiza la Profesa, anastahili, anafanya vitu vya tofauti sana, mchezaji mzuri, anatumia nafasi vizuri, lakini vile vile anaweza kuiendesha timu vizuri. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye naamini kabisa ataleta mabadiliko makubwa sana ndani ya klabu ya Yanga kwa namna ya uchezaji wake, na naamini kabisa atakuwa ni kati ya wachezaji tegemeo sana katika klabu ya Yanga.
El Merreikh, mchezo unaofuata, ni moja kati ya timu tajiri, timu imara, timu zenye historia kule Sudan. Tuwe na wasiwasi?
Kwa timu hii hapana. Kwa timu hii hapana. Timu inacheza vizuri, inaweza kucheza na timu yoyote kwa kweli. Inacheza vizuri sana. Mimi sina wasiwasi kabisa.
Kuna mtu aliniambia pengine timu hii labda ingefanywa maboresho kidogo msimu uliopita, fainali ya CAF tungerudi na kombe.
Kuna miamba ingekuwepo hapa. Alhamdulillah tungekuwa leo tunasherehekea jambo lingine kabisa.
Asante. Huyo ni Mheshimiwa Anthony Mavunde ambaye pia ni mmoja kati ya viongozi wa upande wa klabu ya Yanga, naye akizungumza machache kuelekea katika mchezo wa El Merreikh ambao unatarajiwa kufanyika hapa hapa katika jiji la Dar es Salaam.